الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين. نحمده حمد الشاكرين ونؤمن به إيمان الموقنين ونقر بوحدانيته إقرار الصادقين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين وحبيب التائبين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم والرسول السيد السند العظيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الأكرمين ومن دعا بدعوتهم إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الوفي الكريم. ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا من الشاهدين وله من الذاكرين. اللهم اجعل هذا القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وجلاء أحزاننا. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا ومن النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين. إخوة الأحباب, kabla ya kuingia katika maudhui na aya zetu za leo katika Surat al-Qiyama, kwanza turudishe shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala bitawfiqihi wa mannihi wa mashiatihi jamaana fi hadha ar-rihab at-tahir wal makan al-muqaddas. Allah subhanahu wa ta'ala leo ametujalia kwa mapenzi yake kukutana katika kikao hiki, nyumba yake tukufu na mahala anapopapenda zaidi katika ardhi. Na nikikumbuka darsa iliyopita nyuma, tulikomea katika aya kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalla la wazar, kalla la wazar. Mwanadamu atakapoona siku ya Kiyama mwezi umefutwa mwangaza wake, hakuna mwezi tena, hakuna jua, hakuna nyota, alafu mwezi na jua zimechanganywa pamoja na zikatupwa katika bahari, bahari imewaka moto, mwanadamu atashtuka sana. Hizi ni habari alikuwa akizisikia haziamini, alikuwa akiona ni ngano tu, hikaya za watu wanazozungumza. Anaposhuhudia kwa macho yake inamjia yaqini saataidhin, wakati huo kwamba sasa kweli ni Kiyama. Yaqulu linsanu yawmaidhin aina almafar, siku hiyo ndio atauliza ni wapi kwa kukimbilia. Je, niende wapi kutakuwa na usalama? Aina almafaru, kuna sehemu ya mimi kujificha nisionekane, nisije nikatupwa kwenye adhabu hii. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, wapi mwanadamu akimbilie wapi? La wazar, la makana yahwi wala jabal yukinnu, hakuna mahala popote atajificha mwanadamu, hamna nyumba, hamna jabali, hamna miti. Ila rabbika yawmaidhin almustaqar. Aya leo Allah subhanahu.
Anasema ila rabbika yawmaidhin almustaqarr, yani kwa Mwenyezi Mungu ndio marejeo. Mwanadamu hana kwingine atakwenda, hakuna atakukimbilia, hakuna sehemu utajificha, lazima ukutane na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila rabbika yawmaidhin almustaqarr. Kauli hii Allah subhanahu wa ta'ala anamaanisha al-audatu ila Allah fi al-akhirah, marudio ni kwa Mwenyezi Mungu tu akhira. Mwanadamu ujanja alionao ni hapa duniani, ulimwenguni, anaweza fanya vituko vyake, anaweza fanya matatizo akajificha sionekane, akakwepa mkono wa sheria, lakini hapa duniani, ila rabbika yawmaidhin almustaqarr, lazima urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna njia nyingine. Hakuna atakayekwepa kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna malaika, hakuna nabii, hakuna mfalme, hakuna yoyote. Alkullu marji'uhu ila Allah, wote wamerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wako wapi wenzetu walioishi katika ardhi hii, waliokuwa na nguvu zao kina Ad na Thamud, waliokuwa wajeuri na nguvu walizokuwa nazo kina Faraun, waliokuwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala kina Daud na Suleiman, Ibrahim al-Khalil, Musa al-Kalim, viumbe watukufu sana kwa Allah. Aina hum? Hawako ndugu zangu Waislamu. Na hawa kule walikokwenda lazima na sisi twende huko, lazima. Ila rabbika yawmaidhin almustaqar. Ma min baitin illa wa fihi malakul maut, nyumba yoyote ile malakul maut anaingia, anafanya ziara. Bali yasemekana malakul maut yatasaffahu wajha kulli wahidin minna kulla yawmin khamsa marrat. Malakul maut anakuja kuonana na wewe kwa siku mara tano, yani anakuja kwako, anakuangalia, anakwambia bana, usisahau mimi nitakuja, mimi nina safari, lazima nije kwako kwa siku mara tano, khamsa marat, kama vile unavyosali mara tano. Sasa mmoja katika wanazuoni anasema ma min baitin illa wa fihi malakul maut, hakuna nyumba yoyote iliyoko katika ulimwengu ila malakul maut hupitia katika ile nyumba. Ikitokea siku moja mathalan ametoa roho ya mmoja wao, wamekusanyana wanalia na masikitiko, huyu anachana nguo zake, huyu anasema maneno haya, huyu anagaagaa chini. Yaqulu malakul maut, malakul maut anawaambia wale watu, fima aljazau, fima aljazaa, fima alfazau wa mimma aljazaa, kwa nini mnafadhaika hivi? Mbona mshtuko mkubwa wa hivi? Kwa nini mmeshtuliwa na nini? Mbona naona kwamba mna mshtuko mkubwa, alafu mnapapatika, mnababaika kwelikweli, mmeingiwa na hofu sana. Inni lam adhhab liwahidin minkum, lam udhhib liwahidin minkum rizqan, mimi sijamnyang'anya mmoja wenu riziki yake, sijakuja kuchukua riziki ya mtu au nimemnyang'anya riziki yake nimeenda nayo. Walam uqarrib liahadin minkum ajalan, wala mimi sikuja hapa kwamba nimekuja kumletea kifo mmoja wenu, nimemjongezea kifo chake karibu, la. Wa inna liya al'audata thumma al'audata, lakini nawafahamisha kwamba mimi leo nimetoa roho ya huyu mwenzenu, nitarudi tena, nirudi tena na kurudi hapa, Hata la ubqi minkum ahada, mpaka nihakikishe hakuna aliyebaki nyinyi nyote. Haya maneno anayazungumza Malakul Maut siku ndani ya nyumba kumefiwa, kama ni mtoto analia, kama ni baba analia, jirani analia, kaka analia, kila aliye uhusiano na yule aliondoka analia. Malakul Maut huwa yupo, anazungumza haya maneno, anauliza, nini mnalizwa na nini? Nini ambacho mimi nimekiharibu kwenu? Kwa nini mnababaika? Mbona mna mshtuko mkubwa? Inni lam udhhib liwahidin minkum rizqan, mimi sijachukua riziki ya mmoja wenu, kila mmoja riziki yake ipo. Wa inni lam uqarrib liwahidin minkum ajalan, na haimaanishi kwamba mimi nimejongeza kifo cha mmoja wenu hapa, la, kila mmoja anakufa na wakati wake, umri wake unapokwisha. Awambia sasa nyinyi mulie, mubaki na huzuni zenu. Inna liya lakum la'auda, mimi bado nitarudi. Yani hilo halinitishi mimi, kilio chenu wala hakibabaishi mimi, wala sio kwamba mimi nitawasikitikia. Inna liya lakum la'auda, na wahakikishia mimi nitarudi tena. Thumma la'audatan, alafu nitarudi tena. Hii itakuwa ni kazi yangu mimi kuja na kurudi hapa. Hata la ubqi minkum ahadan, mpaka nitakapohakikisha hakuna aliyebaki, nimewamaliza nyote, mmeisha. Kwa hivyo hiyo safari yangu nitakuja hapa mara kadhaa. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na hapa na Mola ambaye roho yangu iko mikononi mwake, lau yarawna makanahu wa yasmauna kalamahu, lau wanadamu wa familia ile wangelimuona malakul maut kwamba yuko mbali, yuko na wao, na wangemsikia maneno yake, la dhahilu an mayitihim wala bakau ala anfusihim, wangeachana kumlilia yule aliondoka, wakalilia nafsi zao. Lau wangesikia maneno ya malakul maut, la dhahilu an mayitihim, wangeacha kulia juu ya huyo aliondoka, wala bakau ala anfusihim, wangezililia nafsi zao wao kwamba huyu kumbe ameenda, bado sisi. Sasa utamlilia huyu au utalilia nafsi yako wewe? Mtume anasema lau wangelijua na lau wangelisikia maneno ya malakul maut. Kuna mwanachuoni mmoja alipokuwa anazungumza, anaieleza aya hii, ila rabbika yawmaidhin almustaqar, alieleza kisa cha ajabu sana, visa viwili. Kisa cha kwanza asema rajulun maridhun ala firashi lmaut, kulikuwa na bwana mmoja mgonjwa taabani maututi, yuko kitandani, watu wake na wasiwasi, wamekata tamaa juu ya huyu mtu. Fazarahu ahadu aqribaihi, mmoja katika majirani jamaa zake alikuja kumtembelea. Alipomwona hali yake, qala zairu libni lmarid, huyu aliyekuja kumwangalia mgonjwa akamwambia mwanawe, yani mtoto wa yule mgonjwa, akamwambia abuka fi muntaha, akamwambia bwana, nasikitika sana, babako yuko katika koma. Abuka fi muntaha, yani hamna tamaa tena. Hapa alipofika babako wewe ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Imefika mahala pazito sana, yani anangojea muda tu. Abuka fi muntaha. Yule kijana akasikitika sana. Baadaye yule bwana akaenda zake. Wa fil yawmi tali mata zairu, huyu bwana alikuja kumwangalia yule mgonjwa siku ya pili amekufa, yeye ndiye amekufa. Na jana anamwambia mtoto wa huyu mgonjwa ambaye ni mahututi, abuka fi muntaha, yani babako katika koma, hamna tamaa tena, yani ya muda kwamba huyu atakuwa tuko naye. Yule mgonjwa yupo, wamata qabla almarid, yeye ndiye alikufa kabla yule mgonjwa. Ila rabbika yawmaidhin almustaqar. Alafu kisa cha pili, Bwana mmoja amekaa na marafiki zake maskani, na watu wakiwa maskani wana maneno mengi, hadithi nyingi kwelikweli, na maneno ya ufedhuli pia. Kwa hiyo bwana amekaa na wenzake akawambia, ana lan amuta qariban, ana sawfa amutu ba'da waqtin tawil. Awambia bana, mimi siwezi kufa, yani lan amuta, mimi siwezi kufa hivi muda wa karibu karibu, lan amuta qariban. Tena atumia harfi ya lan, yani maneno ya ujeuri, asema haiwezekani mimi kufa kwa muda wa karibu hivi. Mimi ninavyojiona mwenyewe najijua, saufa amutu ba'da waqtin tawil, mimi nitakufa baada ya muda mrefu sana, miaka kuishi bwana. Wenzake wakashtuka, wakamuuliza limadha, kwa nini unasema hivyo? Wewe una uhakika gani? Qala ana sihhati jayyida wa wazni mu'tadil wa ana a'malu riyadha. Kama mimi na wasiwasi gani bwana, siha yangu nzuri, afya yangu iko sawa, mimi najiona niko sawa, afya yangu nzuri sana, na wizani wangu, yani kilo zangu ziko kawaida, mu'tadila, alafu mimi mwenyewe nafanya mazoezi na nini, na afya yangu sawa nzuri sana. Lan amuta qariba, mimi siwezi kufa muda wa karibu. Anasema huyu mwanachuoni.